Duniani kuna vitu vingi sana vya kushangaza na vitu vingine vinaweza vikakuacha mdomo wazi na ukajiuliza kwamba vitu kama hivi vinawezaje kuwa vimetokea duniani na sijavifahamu. Wengi tunafahamu kwamba marais wamekuwa wakiongoza mataifa ambayo yanakuwa na watu wengi sana ambao wanakuwa muda mwingine wanafikia mamilioni na muda mwingine mabilioni kabisa kwenye mataifa mengine ambayo ni makubwa. Lakini hii imekuwa tofauti sana kwa huyu rais ambaye alikuwa anaongoza nchi yenye watu wawili tu. Alikuwa anaongoza nchi ambayo ilikuwa inaitwa Achzivland na kwa ujumla ilikuwa na watu wawili tu, na watu wawili wenyewe walikuwa ni yeye mwenyewe pamoja na mke wake. Unaweza ukajiuliza kwamba ilikuwaje. Alizaliwa huko Persia na kuhamia kwenye eneo ambalo lilikuwa linatawaliwa na Uingereza la Kipalestina. Alikuwa na umri wa miaka 2 tu kipindi anahamia kwenye hilo eneo, lakini alijiunga na jeshi la wanamaji la Kiyahudi lililokuwa linafahamika kama The Palmyra akiwa na miaka 15 na kupigana dhidi ya jeshi la Uingereza na baadaye dhidi ya vikosi vya Kiarabu wakati wa vita ya mwaka 1948. Na eneo ambalo lilikuja kuwa Achzivland, ambao yeye ndo alikuwa rais wake, kilikuwa ni kijiji cha uvuvi tu ambacho kilikuwa ni cha Kipalestina kilicho kinafahamika kama Alzib, ambacho wakazi wake waliweza kukimbia wakati wa kushindwa vita ya mwaka 1948. Aviv aligundua eneo hilo miaka 4 baadaye na kuishi kwenye majengo yaliyokuwa yameharibiwa kutokana na vita, na akaendelea na maisha akiuza samaki. Baadaye Rina aliwasili na Aviv akamoa. Huyu Rina ni mke wake ambaye ndo huyo alikuwa ni raia wa pili kwenye nchi hiyo hapo. Na hali ilikuja kuwa mbaya sana wakati mamlaka ziliweza kuzungushia uzio kwenye eneo hilo wakiwa wanataka wamzuie Aviv kuweza kuingia kwenye eneo hilo kwa sababu walikuwa wanaona ni eneo ambalo limetengwa na halitakiwi mtu yeyote kuingia. Na yeye akapinga sana kwa nguvu zote, na yeye na mke wake wakaamua kuchana passport na kutangaza uhuru kutoka Israeli mwaka 1971, na akatangaza kwamba Achzivland ni nchi ambayo imejipatia uhuru kutoka kwenye Israeli. Kwa hiyo ikawa ni nchi ambayo inajitegemea. Na baadaye wakaja kukamatwa na kesi yao hiyo ikawa kubwa sana, ikaweza kuwapa umaarufu sana, lakini pia ikalipa umaarufu eneo la Achzivland ambao yeye mwenyewe ndo alikuwa rais wake. Na wawili hao baadaye wakafikia makubaliano na Israeli kulipa kuweza kuingia eneo hilo, kwamba mtu yoyote atakayekuja kuingia kwenye eneo hilo basi ataweza kulipa. Na mtu ambaye aliingia kwenye makubaliano na Israeli ni yeye mwenyewe Bwana Aviv ambaye ndio rais wa eneo hilo. Lakini pia Aviv pamoja na mke wake waliweza kujitengenezea pasipoti zao, lakini pia walikuwa wanagonga mihuri kwa wageni ambao walikuwa wanaingia kwenye eneo hilo kwa ajili ya kutalii na kufanya vitu mbalimbali. Miaka iliyofuatia wageni kutoka kote duniani walikuwa wanaenda pale kuweza kutazama eneo hili ndio lipi hilo ambalo nchi hiyo ndio ipi ambayo ina watu wawili tu ambao ni rais mwenyewe na mke wa rais, hakuna raia mwingine tena yoyote kwenye nchi hiyo hapo ya Achzivland. Lakini pia katika masuala ya kimataifa, Achzivland ilishindwa kutambulika kwa sababu haikuwa na raia wengine zaidi ya rais na mke wake. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa pamoja na mashirikisho mbalimbali yalikataa kuitambua kwamba Achzivland ni nchi ambayo inajitegemea. Lakini katika kiutawala, hata ukitaka kwenda Achzivland lazima ilikuwa uweze kukutana na Rais Aviv, kwa sababu yeye na mke wake ndio walikuwa wanalimiliki eneo hilo na ndio marais wa eneo hilo ambalo wanadai kwamba walijipatia uhuru kutoka kwenye Israeli. Lakini pia kwenye mahojiano ambayo Rais Aviv aliweza kufanya na kituo cha BBC mwaka 2015 alisema kwamba yeye anajua kwamba umri wake wa kuishi sio mrefu sana, lakini pia alisema kwamba mke wake anadhani atabakia kwenye eneo hilo, lakini akadai kwamba huo ni uamuzi wa mke wake, akiamua kuondoka basi ataondoka, lakini akiamua kubaki anaweza akabaki kwenye eneo hilo. Rais Aviv alikufa mwaka 2018 akiwa huko Israeli ambako alikwenda kutibiwa.